Imekuwa dhambi. Hey, kila kitu dhambi, kila kitu dhambi, kuvaa hivi dhambi. Kwani watu wote tuna tamaduni moja? Kuna wengine wanavaa vinguo vya hapa, ndio tamaduni zao. Kwani Mungu anaangalia mili? Vazi la Mungu ni mwili wako. Yaani Mungu amekupa vazi, amekuvalisha mwili wako. Mwili wa jinsi ya kiume unao, na huyu mwili wa jinsi ya kike amepewa. Hilo ndilo vazi. Muda wako wa kuishi duniani ukifika unalivua. Wewe unazungumza matambara, hey, kuvaa hivi mpaka ufunge kilemba. Mungu anaangalia nywele za watu? Mungu anaangalia nywele ambazo unaenda saluni unazinyoa unatupa. Mungu anaangalia hizo? Anaangalia nywele kwamba akiona nywele anaogopa anakimbia. Nywele za wanawake zifunikwe. Maana yake Mungu akiona nywele za wanawake anazimiaga. Huyo ni Mungu mgonjwa wa degedege ama kifafa? Yaani Mungu akiona nywele za wanawake anachanganyikiwa. Mchungaji unasema wewe wanawake mnakuja mapaja yanaonekana, unaogopa mapaja, mbona ya kuku unakula? Yaani mwanamke akienda kanisani ya mapaja yako nje, mchungaji unachanganyikiwa. Haujawahi kuona mapaja. Huu ni uzezeta. Yaani kuona mapaja unachanganyikiwa. Mbona mapaja ya watoto unayaona wakati wote yapo hapa? Mbona mapaja ya kuku yapo hapa yamenyonyolewa hayakuchanganyi? Kanisani yakionekana mapaja Mungu anakimbia. Ai! Wanawake kujipamba, heleni, heleni ni mashetani. Na yani Mungu akiona heleni, akiona mikufu anatimua mbio. Eti uwepo wa Mungu utaondoka kwa sababu mapambo haya yamezidi sana. Hizo ni lugha swaga. Mungu anaogopa mavazi. Wewe vaa unavyotaka. Kama jamii yako iko hivyo, wewe vaa. Na kama unavaa kwenye jamii ambayo hupendi wanakung'ong'a na wewe hupendi kung'ong'wa, unabadilisha, unaishi nao. Lakini sio dhambi kwa Mungu, ila kwa hao na kaa nao ndio wanakerwa.